Jukumu ni kubwa sana na matatizo ni mengi sana, lakini mwenye kutatua naye ni mkubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe ukimkusudia bora, kama alivyosema mwenyewe Habib al-Habshi, wa dhununan jamilatan hiya wasilatuna, dhana yetu mzuri kwako wewe ndio kitu cha kutupelekea hizi dua zetu.
Sallim wa barik alayhi.
Ni sisi dhana yetu mzuri, hakuna kitu kama dhana. Ukimdhania, ana inda dhanni abdi bi, mimi niko kwenye dhana ya mja wangu, falyadhunna bima yasha, anidhania atakavyo, mimi nitampa. Na hakuna mahali kituo kikubwa kama hapa. Hii si hafla ya mtu fulani. Walidi na wenzake ni sababu wameipata bakhti hii, lakini hii wao wamemkurubisha Mtume.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Mtume kama kasida moja ilitolewa hapa ya Habib Ali al-Habshi akisema, aqbala sadu alaina walhana min kulli janib falana albushra bisadin jaana min khairi wahib ya jamalan qad tajalla bil mashariq wal magharib. E mzuri, e mzuri uliotajalli, ulioingia kwenye ulimwengu, bil mashariq wal magharib, kutoka mashriq mpaka maghrib.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam
Sallim wa barik alayhi.
alipozaliwa, ile siri yake alitukuliwa akapelekwa mashriq, akatukuliwa akapelekwa maghrib. Yule alimzalisha mara hamuoni Mtume kwenye mapaja yake, asema yuko wapi mtoto? Asema fil mashriq, kisha fil maghrib. Ni nini hikma yake? Ni ile siri ya kuzaliwa yeye.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Alitukuliwa akapelekwa mashriq. Mashriq kulikuwa na ufalume, kulikuwa na Kisra na Kaisar, moto ulikuwa ukiwaka miaka 1000 nyuma ukazimika wenyewe, masanamu yakaanguka wenyewe, bahari ikawa maji hakuna tena. Wasaa sawatan ghadat buhairatuha. Hii ni kuonesha ile ukubwa, yale mabadiliko. Kuzaliwa kwake ameleta mabadiliko, kuzaliwa kwake ameleta mabadiliko pap, mpaka na kila step aliyoitukua alileta mabadiliko. Na ile siri ya kwa yeye, ile nuru yake itakwenda kule, kumetoka watu kule wameleta mabadiliko ambayo kwamba hayana mfano. Watu ambao kwamba tarikhi hakuna watu zaidi ya hao. Watu ambao kwamba vitabu vao ni baada ya Qur'ani, nao ni Imamu al-Bukhari. Ni ile nuru ya Mtume ilipokwenda kule kukatoka umma. Kwa hivyo, ya jamalan qad tajalla bil mashariqi wal magharib Tukimkusudia Mtume, mwambie Mtume ana dhaifuka ya Rasulullah, mimi ni mgeni wako. Wewe umekuja hapa si mgeni wa Walidi, ni mgeni wa Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na hakuna mahali patukufu kama hapa, kwa sababu akitajwa Mtume, Mwenyezi Mungu akuswalia wewe mara 10, waswaliwa na Mungu wewe. Na wewe humswali Mtume, wamswalia Mungu, wamwambia Mungu Allahumma salli ala Muhammad, ewe Mola mswalie Muhammad,
Allahumma salli wa barik alayhi.
kwa sababu yeye ndo amjua Muhammad, yeye ndo ajua kima cha Muhammad. Kwa hivyo tumwambia Mungu kwa sababu ya Mtume, tanhalu bihi luqad, yatafunguka mafundo yote. Ubaya bin Kaaba amwambia Mtume, mimi nikuswalie mara ngapi?
Allahu akbar.
Usiku mimi huinuka nkafanya ibada zote, robo ya ibada nikawa nakuswalia wewe. Mtume akamwambia wa inzita fahuwa khairul laka, ukizidisha bora. Akamwenda akarudi akamwambia mimi nafanya nusu ya ibada, nusu ya usiku na kuswalia wewe. Akamwambia wa inzita fahuwa khairul laka.
Allahumma salli ala
Akamwambia ya Rasulullah, usiku mzima mimi nakuswalia wewe.
Allahumma salli wa sallim wa barik.
Mtume akamwambia idhan tukfa hammak, basi ukifanya hivyo kuniswalia hamu zako zote zitaondoka. Watughfaru dhambak, na utasamehewa dhambi zako. Maashara alhadhirin, mashi kama majma' almaulid yujalli alkurub. Hakuna kama kongamano kama hili, kongamano la kipenzi wa Mwenyezi Mungu.
Allahumma salli wa sallim.
Twamtaja yeye, twamsifu yeye. Kwa hivyo, kwa sababu ya kipenzi chake, tuinueni mikono yetu. Mwenyezi Mungu atutengenezee majumba yetu, Mwenyezi Mungu atutengenezee kazi zetu, Mwenyezi Mungu atutengenezee watoto wetu, Mwenyezi Mungu atutengenezee wake zetu, Mwenyezi Mungu atutengenezee hali zetu, na mwisho wa kwisha Mwenyezi Mungu aitengeze nchi yetu ya Tanzania. Iko ala shafa hufra, iko kwenye ukingo. Kwa hivyo hakuna kitu kikubwa kama dua. Ad-dua silahul mu'min. Allahumma lakal hamdu shukra wa lakal mannu fadla wa anta rabbuna haqqan wa nahnu abiduka riqa wa anta lam tazal lidhalika ahla ya muyassira kulla asir wa ya jabira kulli kasir wa ya muqawi kulla dha'if wa ya maman kulla mukhif yassir alaina kulla asir, yassir alaina kulla asir, yassir alaina kulla asir. Ya mufarrij farrij, ya mufarrij farrij, ya mufarrij farrij. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Shukran lak.